Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye 7 Media. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi ni vyema ukasubscribe, lakini unaona alama ya kengele chini ya video hii? Yes, gusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Lakini kubwa zaidi ni kuombe tu unaweza kushare link ya video hii kwa wengine ili tuweze kuongeza familia kubwa ya 7 Media. Mimi nikushukuru sana wewe kwa kuendelea kuwa na sisi katika media yetu na channel yetu ya 7 Media. Bana, moja kati ya story kubwa sana ambayo inaendelea sasa hivi kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni swala zima la mwanamitindo Hamisa Mobetto. Ameingia kwenye headline mbalimbali baada ya kuonekana kuwa karibu sana na mchezaji wa Yanga ambaye wengi tunamfahamu kama Aziz Ki. So rumors zimekuwa nyingi sana. Wawili hawa hivi karibuni wameonekana wakiwa karibu sana kupelekea watu kusema kwamba kuna uwezekano pengine 100% watu hawa watakuwa wana date. Sasa baada ya hilo, Hamisa Mobetto pia moja kati ya interview zake aliulizwa akasema kwamba hawezi kuliongelea hilo. Kama wapo kwenye mahusiano basi ikifika time mtajua ukweli kama yeye na Aziz Ki wapo kwenye mahusiano, lakini kwa sasa hivi hawezi kuliongelea. Lakini tukirudi nyuma, Aziz Ki ana mahusiano yake ambayo pia alikuwa akiyaposti. Kuna mlembo mmoja hivi ambaye alikuwa akimposti na ni watu ambao wapo karibu sana. Sasa mrembo huyu ameingilia kati swala hili au hiki ambacho kinaendelea, na ametoa povu na kusema Hamisa ni malaya tu kama malaya wengine. Kwa hiyo ametumia kauli mbaya zaidi na kusema kwamba pengine anamdangia mpenzi wake, kwa hiyo ni vyema akakaa mbali na hiko ambacho kinaendelea. Sio kwamba akioni, anakiona, ila ameamua kimya, lakini sasa hivi imefika time enough, inatosha. Ameamua kusema yale ambayo anaendelea kusema kwamba akome kumsogelea mpenzi wake, na kama ataendelea kuwa karibu na Aziz Ki anaweza akamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo huo ndio mkwara mzito ambao ameuchimba mpenzi wa Aziz Ki. Lakini kwa upande wa Aziz Ki mpaka sasa hivi yeye hajazungumza lolote, lakini wadau wameenda mbali zaidi na kuanza kumwataka Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa bana, yeye ana date na watu ambao wana hela. Yaani ikitokea mtu yupo vizuri financial, yeye lazima ajisogeze karibu, kwa sababu Hamisa Mobetto ukiangalia listi ya wanaume wote ambao wamedate nao sio wa kipolepole: Diamondplatnumz, Kevinsowax, Freddy Vunjabei na wengine wengine kama vile kina Majizo na nini, lakini ni watu ambao wapo vizuri financial. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea kwa Aziz Ki, watu wamesema inawezekana kuna faida au kuna vitu ambavyo ameviona anaweza kupata kwa Aziz Ki, ndio maana imepelekea yeye kuwa karibu na Aziz Ki. Labda nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Andika comment yako chini ya video hii, utakuwa umetisha sana. Lakini usisahau kusubscribe, like, comment, share video hii na wengine, utakuwa umetisha sana. Hii ni 7 Media. Ciao.